Hata ndo nilikuwa nataka nije huko. Sasa vipi?
Nasemaje sasa?
Wale wenzako wako wapi?
Wako kule na wacha kule.
Sasa sikia, eh? Umefanya vizuri kuja. Hata nilikuwa nakuja kutafuta huko. Sasa enda uorganize hao wenzako. Nasikia? Unajua leo ni siku gani?
Eh, najua.
Eh, na unajua tunaelekea mwaka mpya. Nataka mlete mali, sawa?
Ah, usijali wewe.
Kila kitu yenye mnapata huko chukua, unasikia?
Poa, hiyo shughuli tunasort.
Sasa hii watu wameenda nyumbani na nataka mali, kesho nataka niingie soko.
Ah, tunatafuta mingi.
Nasikia?
Bei.
Beba kila kitu. Chukua wale wenzako, muorganize na wale wenzako, sawa? Eh, nataka mali nyingi. Stock kwa wingi, sawa?
Acha nenda nikashughulikie.
Sasa sikiza jitu nikwambie, eh? Kesho asubuhi, sawa? Nataka mali, nataka mzigo ya kubwa.
Acha nikashughulikia haraka haraka, wajua time.
Sawa? Shughulikia, shughulikia time. Sawa jitu.
Poa, poa, nakuletea.
Nakuaminia, nimekupa hiyo kazi jitu.
Acha nikaorganize haraka haraka.
Hizi lazima tuchukue hizi. Kwanza hii Disemba hii. Watu sasa hivi wamesafiri, alafu wa vijana wanataka kulalisha hapa kwa ground. Ai, lazima tuchukue hii. Hii lazima tukware. Hii lazima pesa. Hiyo pesa lazima.
Jamaa msikie. Ndio na watafutaji.
Ah, tafuta nini yani? Sasa waja bezi ziko wewe nini?
Tunaambia sisi kuna ule mzee wetu fulani ule babu ule. Unajua? Anataka mabidhaa sasa.
Ah.
Sasa ni sisi ndio tujichukue kwa Haji tumtafute tu tuone biashara
Ah, sasa tulia tulia. Tulia kwanza. Sasa biashara.
Za kukulia Christmas.
Nilikuwa nimesema mpaka tarehe 1. Eh. Nakutumia hata usiwe na shaka. Simu yangu jamani, simu yangu jamani. Woi, woi, simu yangu. Ah, vijana wataniua. Woi, simu yangu. Simu yangu. Simu yangu. Simu yangu. Wezi, wezi, wezi.
Marahaba tukoje? Unaitwa nani? Shiro. Kwa jina nzuri. Sasa kuna kitu nimekuwa ikiendelea, nilikuwa nataka kukuulizia. Unaishi kwa mtaa? Si umekuwa kwa hii area? Sasa umejua area vizuri, si ndio? Kuna hii nimesikia tabia ya wizi inaendelea hapo, watu wanaibiwa ibiwa. Unaweza kuwa unajua mwenye anaweza kuwa anafanya hiyo tabia?
Sijui mimi.
Hujui? Kusema ukweli hujaisikia?
Sijawahi.
Ai, toto, niambie tu ukweli kama kuna mtu yoyote unajua.
Mimi sijui mtu.
Hujui mtu? Sasa sawa. Sawa. Haya, tutaonana baadaye. Kwa heri. Haya. Kitu inanipatia stress and this case I have to handle this case. I don't know how I'm going to do about this case. This case is turning my head. Acha nitafute. Ni sawa, tutawapata.
Ndio huku sasa.
Oi, vipi huko Bladi?
Rada safi, rada safi.
Bora tushaona.
Jana mambo vipi?
Ah, poa sana afisa. Habari ya masiku nyingi.
Habari. Niko salama.
Uko fresh?
Niko fresh.
Hata mimi niko afande.
Na bado mkono unatetemeka, inaonekana kama umefanya makosa mahali, si ndio?
Unajua mimi sijazoea kupatana na wewe afande.
Ah, kijana, hii tabia yako bado unaendelea nayo.
Hii tabia niliacha.
Bado bag, hii bag ni kijana.
Na hii bag nilikuwa napiga nayo shughuli, lakini hata sasa hii naenda kuchukua nayo movie hapa mbele.
Shughuli. Ah. Na hii kweli inanishangaza kijana, mbona unatetemeka hivi?
Ah, niliacha hizo shughuli afande.
Ni kama bado unafanya makosa, si ndio?
Niliacha hizo shughuli. Sasa hii mimi niko mtaani, niko kijana mzuri, niliacha hizo shughuli kabisa.
Uliamua kuwa mzuri.
Niliamua kuwa mzuri, nilibadilika.
Kitu nataka ufanye uende unyoe kitu itoe.
Ah, sawa, nitanyoa.
Nitaamini utaamini kijana mzuri.
Ah, sawa afande, nitanyoa.
Na tutaonana.
Tuonana sawa.
Haya. Na huyu kijana ni kama bwana kitu. This boy must be continuing the same, same, same idea. Huyu anafaa nimshike next time nimuulize. Huyu siamini huyu kijana and I have to check on him.
Naye nimepatana naye mimi, anataka kuja kuharibu shughuli zangu hapa, lakini raundi hii ni mimi na yeye, haniwezi huyu. Dhania ameenda Krismasi huyu, namshangaa tena amekuja huku kufanya nini huyu? Anataka kuniharibia mishoni zangu huyu, lakini nitapambana na yeye. Huyu ni wa wapi?
Ati wewe ulisababisha. Ndio mkaiba simu yetu. Si. Mwanzo brother yangu yachafuta. Ati brother yako?
Oh, mwanangu rada sasa.
Asa inakuwaje ile fomu mpaka tukakupa ile fomu ya foni.
Mwanzo shanikumbusha ile fomu mwanangu, mimi nilipiga simu mwanangu pale.
Sikiza. Au vipi? Sikiza, unaona ile fomu nini? Unajua wale makarao lazima wafanyie wakatie mwanangu.
Mambo ya makarao wewe na kwa nini unapiga dili na makarao mwanangu?
Lazima wakatie mwanangu. Sasa wale si ndio wenyewe kule mwanangu. Sasa tuseme sasa hivi mmeshikwa kule. Yeye pale pia ndo anasimamia mwatoka.
Kila kitu karau.
Unaona sasa?
Mwanangu mambo ya makarao nini?
Wewe tufanye hivi sawa? Tunataka tupange dili lingine au vipi?
Basi.
Ona sasa hivi watu wameenda manyumbani mashago au vipi?
Kwenda kuwa kiasi.
Ehe. Sasa na sisi cha kufanya nini sasa hivi?
Ndio hivyo.
Tunatembea nyumba baada ya nyumba, ushanipata? Au vipi?
Mimi mwanzo mwanangu naona bonge moja zuri la house.
Ah.
Wenyewe wako.
Eh.
Wajua cheki msimu wa Disemba alafu
Eh. Eh.
Oh, kisha mali mwanangu, lakini
malichilichi
Mm.
mwanangu hiyo nyumba mwanangu uingie tu na kiwakika mwanangu, waweza pata mbwa akaondoka na mguu wako.
Mm. Au vipi?
Ndio hivyo.
Sasa sikiza, wewe ushasema sasa tumsubirie ule
Mwanzo kiruka mwanangu na mibuti yako.
Tumsubirie jitu. Sasa tuje tupangilie tuingiaje, saa ngapi, tunatokaje au vipi?
Ndio hivyo.
Mwanzo mwanangu na maindili buti mwanangu.
Au vipi? Sasa tulia, tumsubiri jitu aje tupangilie hiyo mission.
Kwani wanakuambia yaja saa ngapi wewe jitu?
Ah.
Manke mida mwanangu sasa cheki.
Mm.
La dili tulipiga mwanangu hata mimi nasikia unenge mwanangu hapa.
Bana, mwambie wajua wapendeelewa au
Ngoja aje tukacheki huko kwa au vipi?
Mimi nasubiri hizo pesa mwanangu tujiondoe.
Ngoja basi.
Leta hiyo simu, mtajua vile brother yangu atawafanyia. Mwanzo nishamwambia brother yangu ni wewe Junior na naongele mliwapatia hadi watu wenyewe sio watu wajui.
Na J. Ndo tulichukua hiyo simu.
Tuliwapatia akaturekodi na tuliwapea sisi vizuri kwa roho safi.
Ama ngoja tumtegee jitu
Mtegee au vipi?
Ambapo hamna simu ni
Ah, ndio huyo.
hata ndio hivyo mwanangu, au sio?
Ah, mwanangu vipi mwanangu?
Nasema mbona wahema?
Lakini sijachelewa, si ndio? Nakuja kuambia yale.
Kwani umetolewa nini huko?
Mwanangu mbona hema hema hivyo?
Usijali, mambo kidogo. Kuna mwanangu kule Bob.
Ama umetusaidia.
Kuna mwanangu kule Bob.
Cheki cheki labda washatuseti upya kama umra.
Unaona ule Bob? Ule Bob. Tumsikize.
Fresh
Ongea.
Ah, sawa twende nayo, twende
ongea.
Kuna mwanangu ule Bob yule ataka mabidhaa hivi.
nayo.
Anasema msimu wa Christmas biashara hii.
Au vipi?
Tumtafutie tumuuzie.
Sasa sikiza mwanangu, umesema hilo li house au vipi? Hiyo mwanzo
Kuna nyumba wajua?
Nyumba kali mwanangu, ukiingia wa
Hivyo hivyo.
basi.
sang sang mwanangu
Mpaka tuchore hiyo kitu haraka haraka.
Au vipi?
Mimi nashangaa
Hivyo hivyo.
Cheki. Lakini aliko mbali na hapa au vipi?
mabugi. Cheki mtaa wa pili tu hapo ukiingia kona ukishuka chini hivi. Nyumba liko hapo.
Anga hapo kwa kina nani hapo?
Cheki.
Hapo kwa kina Fatuma.
Hiyo kitu haraka basi
Hapo napajua.
Cheki.
tumalize.
Na bila sasa watu tukavae tuingieni.
Tuvae tujichukue.
Mimi niko fresh hivi hivi mwanangu nini?
Lazima oh, ishieni mwanangu, bei ndio hiyo
Sio, ndio hivi.
Tujichukue basi.
tujichukue.
Sasa sisi tunataka simu yetu. Simu yenu mtaipata. Tuliwapea simu na roho safi, mkaja mkawapea.
Mwanzo kakangu huyo atafuta. Kama mta tupeleka kwa wavulana.
Wajua kwao?
Eh.
Ni.
Poa.
Sasa nyinyi watoto wazuri mnagombania nini?
Nyaa hapo anasema si ndo tuliiba simu yao.
Simu?
Eh.
Mliiba simu yao?
Ona, kuna siku alikuwa tuna dance. Tulikuwa kule tuna dance. Alikuwa tuna dance, don't you want dance. Shiro alikuwa yaturekodi. Sasa Shiro akawapea hao wavulana hiyo simu. Kuja wakadanganya hawa. Alafu hawa walikuja wakapewa wavulana wengine simu, wakaturekodi na hao wavulana wakatoroka na simu yetu.
Wewe, mnajua hao vijana?
Eh, wanawajua.
Wanawajua?
Walipanga plan na wao. Hadi ametoka kusema anajua kwao.
Mnajua kwao?
Tumesema saa ngapi tunajua kwao wewe?
Wewe, niambie tu pole pole. Unajua kwao? Wewe unajua kwao? Unajua mimi ni polisi. Ukidanganya polisi naweza kuwa ndani. Mniambie ukweli. Mnajua kwao? Aliwaambia aje?
Alituambia hivi tunajua kwao. Alafu akasema hivi hawatatupeleka.
Wanaota Unasema hao wanaota wanaongea, watu wanaota.
Wanaota.
Kama tunaota
Wanaota kivipi na ndio hao wanaongea?
Angalia macho kama ile ya Mchina.
tungekuwa
Mchina aje na unachukua mpaka mbele ya polisi.
Pole.
Ina maana kumbe unajua hawa, si ndio? Mbona wajui? Si hawa huyo ameniambia kuwa mnawajua.
Wanadanganya.
Alafu kuna siku vile akaiba hiyo simu yetu tukaanza kuwa wakasema hivi watatuibia tena.
Na mnawajua, nyinyi wajua mnawajua hao? Hamwajui.
Wao ndio wanajua. Hao wamesema watatuibia tena.
Hatuwaibia tena hao.
Eh.
Ina maana nyinyi mnafanya kazi na hao wezi.
Hatuwajui.
Eh, najua.
Ndio ameweza kututoka hivi watu waenda.
Kivipi? Si kama huyo amesema vizuri, mliwaeleza kuwa mnawajua hawa wanawaibia. Si mimi pia mniambia hawa wanawaibia. Nani anawatumia kuiba?
Hakuna.
Nataka kuwashika simu yao watoto iko wapi? Sema ukweli, nataka mseme ukweli. Simu yao ushaipigwa?
Najua mimi.
Unajua? Na wewe?
Kwao.
Unajua? Sasa mtaongea. Na unawajua vizuri.
Si mlisema hamjui. Sasa mbona sasa hivi haja kusema mwajua?
Ina maana mnajua, si ndio? Mnawajua vizuri. Nani anawajua kati yenu wawili? Nani atanipeleka kwao?
Mimi lakini sijui kwao.
Hujui kwao? Na unawajulia wapi? Unawajulia wapi?
Aliiba simu.
Aliiba simu. Ina maana Unajua sura.
sura.
Ina maana mnawajua vizuri. Mtanipeleka huko, si ndio? Sasa nyinyi watoto nyinyi endeni, acha mpate simu yenu mtawapata, sawa? Acha niende na hawa, wao nipeleke. Nipeleke penye vijana wako, sawa? Kumbe ndo wanadanganya, ndio maana hamwendi shule.
Twaenda shule.
Hamwendi shule. Nilikuwa ni kuwaona kirandaranda hapa. Nataka mnipeleke penye vijana hapo, sawa?
Katika shule mapema.
Mapema gani? Acha kuongea mingi. Sawa, nyinyi nendeni mtapata simu yenu, sawa? Haya, acha niende na wale wakanionyesha hao vijana.
Wataona. Yaani wamekutana na ofisa, watajua wajui. Hey. Wewe ndio ofisa kabisa. Wapi Shiro atampiga.
Kitu hicho.
Jamaa, tubebe hadi bali bali.
Basi connect jamaa.
Ah, achana na hiyo wewe.
Tulia, tu connect tu.
Connect nini baba?
Tutakuwa tuwahi.
Time wewe.
Jamaa, wajua cheki, wajua mjisahau tumekuja nini mwajua jamaa. Kwa sisi tumekuja hapa tupige vitu tuenzetu mwa za kupiga story.
Bana nini? Eti cheki.
Isha mwanangu sana.
Mbona tubeba sasa, tubebe tulieni basi.
Hao vijana watajua leo ni tarehe 1, lazima tusanye pesa na wajua wazazi wao kwa tuna pesa. Kama wataacha wizi, lazima pesa tutachukua. Sheria inacheza na sheria. Wangekuwa wanajua sheria, wangeacha wizi. Lakini juu hawajui sheria.
Ofisa, unajua unakujaga hii mtaa yangu. Habari yako? Sasa ofisa, unajua nimekuwa nikikupigia simu yako haiendi. Unaona sasa?
Simu yangu hii kidogo na
Sasa rafiki yangu, nimekutafuta sana, unaona? Kama wewe ofisa, ni kazi gani mnafanya katika hii mtaa?
Hii mtaa kuna wezi.
Ndio.
Kuna mabebi wa mabangi kwa hii mtaa.
Sasa nisikilize kimakini, eh? Iko vijana, hao vijana wameharibu hii mtaa kabisa. Na hao vijana ofisa, ni vijana ambayo wanaibia watu. Wanaingia kwa manyumba za watu kabisa, wanavunja na wanaingia.
Nishapata list.
Na mimi ofisa, mimi nakwambia nikipata hata moja, mimi walai navunja shingo kabisa.
Tuko na usivunje shingo.
Unaona? Maana wamekuja, nisikilize ofisa, nisikilize.
Kuja kwa mikono ya serikali, kuja kwa mikono ya serikali.
Wamekuja wakaibia sister yangu simu. Unaona? Wakatoka teke. Unaona ofisa? Na hao vijana mimi nawajua.
Hiyo pole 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 pole.
Kuna kijana moja ambaye anadili na hiyo timu.
Huyo mwizi mkubwa tunamjua.
Sasa mimi nitashughulika nao moja by moja.
Tunamjua huyo mwizi. Au usichukue sheria mkononi.
Unaona?
Kuja kwenye sheria.
Na mimi nakwambia ndugu yangu, mimi naenda kumaliza.
Usichukue sheria.
Yaani utasikia mimi. Mimi nakwambia mtakuja kubeba maiti nyinyi.
Fuata sheria.
Mtakuja kubeba maiti ofisa.
Tupigie simu, usiko na namba yangu.
Haya, mimi naenda zangu. Tuonane ofisa.
Sawa, kuja ofisi bwana. Kuja ofisi. Hawa na wanafanya kazi inakuwa mzuri. Wewe wanaongeza kazi inakuwa nyingi. Lazima tutadili na wao vile wanafikiria hao wezi hawa. Hii leo tarehe 1 lazima nifanya kazi yangu vile kisheria inasema. Wacha waendelee kuiba. Waibe kabisa ndio nipate kazi. Lazima nitajua watajua mimi ni askari.
Nimeibiwa kila kitu. Hawa watu hawana huruma. TV yangu wameenda nayo, lakini hii wameniachia spika. Nashukuru Mungu. Kwa nini wamenifanyia hivi? Hii mambo lazima tuitembeze mpaka kwa wazee wa mtaa. Kumejaa majambazi sana kila mahali huku. Hatuwezi kuishi na amani katika hii maisha yetu. Ni nini huku bedroom sijui kumeendaje mimi. Jamani, Mungu wangu, nisaidie Mungu wangu. Mtoto wangu okota okota hizi vitu zote. Sasa hivi tunaenda zetu kwa mzee. Atuangalie kina nani hao wanaibia watu vitu. Kwa nini wanatuibia sisi tunafanya kazi, wao wanaenda kutuibia?
Sasa ni nani amekuja kutuibia?
Choka baba. Choka.
Mtu achokaje?
Ile dili kubwa mwanangu. Kuna kuchoka. Sasa jamaa mwasema.
Sabrina mama yangu. Fanya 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 tuende zetu kwa mzee wa mtaa. Kwa sababu mimi hata hiyo TV yangu ni ya pesa mingi na imeenda, wameenda paka na kompyuta yangu na kila kitu, na hapo ndio kila kitu yangu kwa kwenye kompyuta. Wamenimaliza hao. Maliza mama, tuende zetu. Twende zetu. Tukaangalie hiyo mambo mengine. Sabrina mama. Haya fanya haya mama, hakuna shida, tutaenda tu kwa mzee wa mtaa huko atuangalie na sisi atusaidie. Maana hii mambo imekuwa too much ya kuibiwa ibiwa, kila siku tunaibiwa. Watu mabarabarani wanakatwa mapanga, watu wanauliwa. Hii maisha gani lakini? Kwa nini tunafanyiwa hivi jamani? Hakuna haki huku upande wa kwetu. Hakuna serikali. Watu wanaibiwa hivi. Nyumba hii ina security, lakini unashangaa ni kwa nini waizi wameingia mpaka ndani. Nimekuja kupanga kwenye nyumba ambayo nataka security ya kutosha, lakini hakuna security. Kwa nini? Sabrina mama, haya fanya haraka twende tuangalie viatu zangu ziko wapi, tuende zetu saa hizi. Bedroom hawajashika kitu. Hakuna kitu wameshika. Tuko sawa tu huko bedroom. Acha nichukulie handbag yangu pale juu ya kitanda, twende zetu. Nichukulie tuende tukamalizie hiyo kesi, manake sitokubali kufanyiwa maisha kama haya. Kwa nini nafanyiwa hivi? Wanataka kunimaliza mimi. Haya, twende mama. Twende zetu. Kwa mzee wa mtaa. Unakujua kwa mzee wa mtaa mama? Ukujui? Sasa ni nani atakupeleka huko? Hawacha tutauliza huko mbele, sawa?
Ndo huu sasa mwasemaje?
Sarada ni gani? Ah, Jitu mbona mtulia tulia hivyo mwanangu, siongee.
Huu ni kama taki hela au wajui kiuni mwanangu, majicha upenda hela.
Jamaa tuweza toba.
Oya, oya, tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo. Unaona mmetengeza mahali, si ndio? Haina noma. Mimi hii janileta hapa. Unacheki?
Kwani vipi mwanangu?
Nipe mtu wangu.
Poa poa.
Unaona hii squad yako mwanangu?
Squad yako yenye imekuja kunifanyizia sister yangu imepora simu.
Ah,
Wamepora sister yangu simu.
Tulia kwanza ngapi mwanangu?
Sikiza wewe jitu kuja hapa. Sister yangu anakujua kabisa wewe.
Nani?
Unaona mtu wangu?
Mimi unanijua.
Unaona?
Unajua.
Mwanangu tulia mwanangu.
Yaani una bahati tu ni mshikaji wangu. Lakini una bahati ni mshikaji wangu. Alafu nyinyi kuwafanyizia nyinyi.
Nini kwani Nini? Tumeiba saa ngapi sisi?
Umeona tumekuja na mali tamu tamu ndo hajatuara
Yaani wewe jitu wewe.
Unatuona hapo.
Tulieni basi hapo na ninyi.
Vipi sasa mwanangu, angalia shtua mwanangu
Baba, Unaona kila mtu
Tulia, cheki.
Una bahati tu ni mshikaji wangu.
Mwambie atoke hapo kwanza.
Mwambie atoke mmoja mmoja mwanangu. Kama mwenzetu mbona
Sikiza, mimi naweza kuwa seti, naweza kuwa seti.
Sasa zetu mwanangu alafu.
Mwanangu
Mimi naweza kuwa seti, sawa. Ni vile tu ni mshikaji wangu huyu.
Msela mzee. Sawa. Bwana dogo zake mwache, huyu ni msela baba. Vipi?
Sawa sawa mwanangu.
Oh, cheki mwanangu. Hizi mwanangu.
Mwanangu cheki. Unacheki hawa washikaji wako. Mwanangu amekuja home wakapora sister yangu simu mwanangu.
Usimwamini huyo.
Hizi mwanangu, tulia babu.
Unaona mtu wangu? Ni vile tu mimi nakuelewa wewe, lakini ningewafanyizia hawa saa hii. Ama ni haribu hapa hii base.
Uharibu mwanangu.
Haribu nini mwanangu?
Hapa na
Nao hizi baba.
Mimi nakuelewa ndugu yangu.
Hizi walikuwa juu ya.
Lakini sasa hiyo tenje mimi naitaka mtu wangu itakuwaje sasa?
Cheki mimi nitakufanyizia nyingine.
Hakuna simu, hatoi simu sisi.
Mimi nitakufanyizia, achana nao.
Wewe cheki, unaona nyinyi watu wawili?
Nini?
Haina noma.
Nini?
Unaona nini?
Achana nao baba.
Cheki. Dadako yaenda akishikashika simu hivi. Nikayo.
Hivyo sasa bana.
Huyu jitu ndo amechukua phone ya sister yangu.
Au vipi?
Unaona?
Yeye ni mimi
Ni vile mimi wewe.
Au vipi?
Haina noma. Poa poa.
Baba pale.
Kati huko.
Haja hapa ni wapi hapa?
Tulia mwanangu. Wewe unashangaa tembea na harazi.
Cheki ule mwanangu ule ajulikana na watu wengi.
Acha kutembea na harazi. Mwanangu, kutembea na harazi nini?
Atulieni baba.
Yaani basi anamtuma dada yake ashike simu kabla za vyombo.
Tuchoree kitu itafikaje kule tupige biashara tumalize.
Wataka tupige biashara hapa tutu.
Asemeni basi vitu ngapi ngapi.
Tutaka
Cheki, lakini sipendi hizi deal zako wewe. Siku nyingine uko na karao, sasa hivi waleta mtu hapa.
Tulia baba, mimi
Unaogopa
Jamaa watu mwanangu, watu tuamini hizo dili zako mwanangu.
Tulia baba, cheki ndio tupige biashara hizi vitu.
Huyu anataka tukoni tupate hizo ndogo ndogo tupate kubwa
Shangaa, sinieri tupige dili peke yetu, tutajua tukipiga tutaganya nusu kwa nusu.
Tutaganya baba, tulieni.
Na watu pesa zetu.
Nashangaa tuletea harazi ile dei. Mapolisi wanangu ngoja nivutia kole anaenda kuona mambongo mwanangu.
Ana shida, ana shida, mimi niko nao mimi.
Unatuletea maskani
Watu pigeni biashara hii vitu fasta
Basi piga tinta basi.
Sema sema ngapi ngapi?
Sawa. Oh, sasa mwanangu asemaje? Mali ndo hii sasa.
Ole mwanangu vipi mwanangu utafikaje sasa hivi?
Ule mwanangu sijali, tunamsort tu, anakuja hapa tunampea.
Au
Bora zishafika.
Mwanzo location yake wapi? Wajua
Usijali, anajileta.
Cha jamaa, angalia tukimaliza hii seti tupate pesa tutulie.
Au vipi?
Tafute vitu pia vingine tupige jamani. Ya sasa hivi mwanangu.
Hapo mwanangu.
Rada yenu.
Sasa ikipata kitu kwa njia simu wabeba.
Ndio hivyo.
Au vipi? Sasa sikiza mwanangu, sawa. Hapa tusikae sana hapa. Si unajua uko mzee.
Bongo anytime jamaa.
Hapa tusikae sana. Tusikae sana. Tuviseti afu sisi
Tuviseti tuvichukue. Ah, wewe tu cheki nenda cheki kamfutie koli.
Acha nikamwangalie Bobu kule.
Wewe kamcheki Bobu alafu
Kamcheki uje tupate information basi.
Naja sasa.
uje naye hapa
Ah, around two mwanangu.
Chukua
Mwanangu acheki kisha uje cheki sheria ni hizo hizo kana tushtue sisi tu.
Acha nikamwangalie
Tuko around two mwanangu.
Cheki mwanangu.
Oh, sasa wa
Cheki tuviseti mahali pa faster.
Mara
Kuna timing.
Oh, beba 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 beba.
Walete.
Hata afadhali hivyo hivyo nilikuona ndugu. Salama. Habari ya siku nyingi. Mimi nimepatwa na kisanga hapa.
Gani mama?
Ameniibia bana, ndio sasa nilikuwa nataka
Hii wakati ni mbaya hii, wakati wa tarehe 1 hii. Mbaya sana, kuna vijana tulikuwa na rekodi vijana 50 wako kwa hii area.
Na
Lazima wale vijana tuwashughulikie kwa sababu hata mmoja karibu nipige bunduki juzi.
Eh?
Lakini nikamsamea kwa sababu nilimwambia familia yake ampeleke nyumbani. Lakini ni shida, umepeleka OB, umechukua OB.
Mimi ndio sasa nimeingia na mtoto wangu, nimetoka nyumbani.
Aya, pole pole pole, pole pole.
Ndio sasa hii nimeingia nikaona vitu zimeibiwa.
Pole pole pole.
Sasa mimi hata sijui nifanye nini, hata mzee wa mtaa sijui, lakini nimekuona wewe tu ni sawa tu, hata wewe unaweza kunisaidia.
Pole. Pole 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 mama, pole mama.
Eh?
Sasa hivi sasa majina yako ni nani?
Mimi naitwa Mariam.
Oh, Mariam. Pole mama. Unatoka wapi?
Mimi kwetu ni bara, lakini naishi hapa tu Bamburi.
Bara ndio wapi?
Upo Kiambu?
Oh, Kiambu.
Eh.
Wewe ni Mkikuyu?
Eh, mimi ni Mkikuyu.
Watu wa pesa hao.
Eh, kabisa.
Ah, huyu ni mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
Ah, mkubwa alienda wapi?
Mkubwa hata hayuko hapa.
Okay. Huku kuna mwingine. Sasa. Nikuulize aje?
Naam.
Umeibiwa nini na nini?
Nimeibiwa laptop, nimeibiwa TV,
Na nini ingine? Huyo mtu sasa tajiri.
na maspika zingine ndogo zilikuwa hapo.
Sasa mama,
Naam.
nafuatilia OB.
Naam.
Unirekodia pale. Alafu tufuatilie na hiyo kesi. Lakini kwa sababu chunga sana, umetoka wapi wewe?
Eh. Nimetoka bara.
Unaweza shika hiyo OB. Uende rekodi pale. Alafu useme avande mimi ndio nimechukua, lakini sasa itabidi tutafuta wale vijana, juu kuna vijana wengi hapa kwa hii area hii.
Eh.
Wamejifanya sasa hivi kwa sababu ya Christmas, unajua Christmas wanakunywa pombe sana, wanakula madawa sana, wanavamia.
Naam. Hata juzi nikiwa kwa balcony hapa nikiangalia hivi naona vijana kama watano hivi wanapita usiku sana.
Vijana wako kwa hii area.
Eh?
Mama chunga, kwa sababu unajua hii kitu. Chunga sana mama.
Mnataka maofisa muende mbio sana, musikae mkasleki, kwa sababu nyinyi ndio wenye kutuchungia sisi hapa amani yetu.
Hapana, shida ni moja.
Eh?
Wewe mtoto wako anaiba, alafu unatoka kule unamlipia tena pesa, anatoka kwa seli, anarudi nyumbani.
Eh.
Anakuwa na rafiki yake. Sasa hapo mama utalaumu serikali sasa nini?
Kweli kweli kweli, siwezi kulaumu.
Sasa inafakitaka mama, kesho kuja saa 3 asubuhi utanipata pale kwa reception, nitakushughulikia.
Naam. Eh? Naam.
Na utembee na mkono mzuri.
Sawa, asante sana.
Najua ni mtu wa German, sawa?
Sawa, asante, asante sana.
Tembea na kitu.
Hata imefanya vizuri sana kukuona, hata sitakuwa na safari ndefu sasa, nitarudi tu.
Watu wa German wakikuja wanakuja kuniona mimi.
Alafu kwa hivyo kesho saa 3.
Ingia kesho saa 3 tuko pale mama.
Ah, sawa, asante sana.
Shukrani kabisa mama, asante.
Haya, ubarikiwe.
Nawaambia vijana waache wizi mama. Sawa mama.
Haya, kwa heri.
Ingia ofisi kesho asubuhi.
Haya, asante sana kwa kunisaidia.
Na waambie vijana waache wizi.
Ah, sawa.
Sawa kabisa.
Haya, shukrani.
Ah, sawa.